Welcome guys in US Challenge in Rockford, Illinois. And we got here Martin Classic, Mandy Classic, Mseti Mseti, Princess Debbie, Destin, White Divine, Cedric, RICH DA CHRIS in US Challenge, Rockford, Illinois.
Hey guys, my name is Trezo Peter and this is DON TV, na kama kawaida nilivyokuahidi kwamba nitakuletea mwanga wa burudani kutoka pale tunapokuagizia na kuendelea kuibua vipaji ambao ni machipukizi bora wanafanya vizuri sana hapa Marekani. Hapa niko na kaka mmoja ambaye ni msanii. Bana, ni msanii na nini ninavyokuambia msanii, yani msanii mkali. Mimi sitataka kuwa mwerevu sana ama mrefu sana wa maneno. Nataka tuambie kwamba jina lake anaitwa nani. Habari?
Mzuri sana. Yeah, my name is RICH DA CHRIS. Anaitwa RICH DA CHRIS aliyeimba Kanga Kanga Music, you know what I mean? Yeah, so nafurahi sana kukuwa na DON TV hapa, so happy sana kabisa.
Bana, acha tuanze kwanza na swala la background yako, kwa sababu kila kitu kina mwanzo wake na kina background ambayo iko chini pale. Wewe ulianza mziki lini?
Mimi nilianza muziki wakati niko kambi Uganda. Nilikuwa naimba like niko tu like little like mtoto like so nilikam to realize kama music ni my dream, like music in me, like nilikuwa niko na 14 years, ilikuwa 2014 ndio nilikuwa nyimbo yangu ya kwanza kabisa inaitwa Ring Ring. So ndo nirealize kama muziki ni ndoto yangu ama nini ni kazi yangu, so ndo nikaanza kuimba nini. Namshukuru Mungu hapa nimefika saa hizi ni mbali sana, nafurahi sana.
Bana, hiyo Ring Ring ambayo umepiga nadhani imepigwa kwa lugha ya Kiganda hivi, kwa sababu nimefuatilia kidogo. Bana, nimesikia background yako kwamba ulianza mziki ukiwa na 14, umepiga mziki wa Ring Ring na ulikuwa unazungumzia kuhusu phone, hisia na nini, lakini acha tuzungumzie kwanza katika swala la support. Wasanii wengi sana huwaga wanakosa support katika kufikia malengo yao. Wewe ili ufikie hapo ulipofikia leo, umepata support wapi?
To be honest, sina support yenye napata, lakini huwa tunajipush mwenyewe. Kama kuna dream, hawezi give up on your dream. Kama utaona support, wewe support. Huwa unajangalilia mwenyewe na mtu ambaye huwa anani support sometimes, like mke wangu anani push, like ananisukuma mbele, anani don't give up. Huwa na spend sana music, but I got nothing. Lakini huwa na spend, sipati kitu, lakini huwa na spend sana, but niko na dream one day nitatoka, ma one day na mimi nitakuwa maarufu. That's my dream only.
Bana, challenge gani ambazo unazikutana nazo ndani ya kufanya mziki? Hiyo nikimaanisha kuna mambo mengi sana ndani ya challenge. Kwa mfano, nichukulie umbo wako wa kanga, unapoangalia kwamba kimaadili ya Kiafrika zaidi ilikuwa iko tofauti kidogo, na labda wazazi hawangeichukua freshi. Wewe kwa upande wako wewe, nataka uniambie kwa yale maadili wazazi wako wewe ama watu ambao wako karibu na wewe waga wanaichukulia vipi?
Nyimbo yangu ya Kanga nilipiga na wasichana wa like wengi sana, na nilikuwa na dance, nilikuwa jifeni niko huru because it's a business, niliwapay. So mamangu alichukulia kama vile like wazazi hivyo vile, na watu wengine wana kama vile napoteza pesa, nafanya ujinga, lakini mimi I know my dream. Wengine wanasema wewe kuimba, wengine wanasema you just like ni ujana. Kuna mambo mengi sana unapitia, changamoto ambazo unapitia, wengine wanasema oh ni upumbavu, but kama una dream yako mwenyewe unataka one day ndatoka, so hawezi sikia maneno watu wanaongea, watu wako tu kuongea.
Tuangalie katika generation, kuna wakubwa, kuna watu kawaida, vijana, I mean, na kuna watoto. Watu gani ndo ambao unadhani kwamba wanakusupport sana na kwa nini?
Watu wazima wao wanisupport, ambao wanajua muziki ni business wao wanisupport, na wajinga watu watabaki wanaongea. So mimi sijua ni watu wengine wananisupport, sisi wasema sema si wajua, wengine wanisupport, wengine hawajua, so lakini na appreciate sana kunisupport, na wao wale wenyewe waniombea mabaya, waniombea mabaya, wanaleta kufikiria kama napoteza time. So at the end of the day mimi najua mimi nafanya, I know what I'm doing.
Bana, hiyo fresh sana. Mimi nimepata hiyo idea, lakini kuna challenges zipi ambazo ushawahi kuzipata katika kutafuta? Kwa sababu unajua msanii huwezi ukakaa tu ukapewa kila kitu. Watu wengine tunatafuta kwa nguvu ili kuweza kufikia mafanikio fulani. Sasa wewe kwa upande wako, lengo yako ya juu kabisa ambayo unasema kwamba hapa ndo nimefika, unataka ufike wapi?
Zaidi ya wasanii wengi sana sisi watama mimi wao ni kuwa star dunia nzima.
Kwa tu start like hapa Marekani ama nje fulani fulani ama fulani dunia nzima, na iko ngumu, iko nguvu sana kwa star dunia nzima. That's why I'm fighting. Ziko sele ziko mingi sana, huwa unapakia DJ nyimbo yako ya play ama producer play nyimbo yako manini, anakuambia can play this song, sisi play nyimbo kwa mbovu iko hivi na hivi. Ziko nyingi sana, huwa una fua nguvu wa nini, lakini nini dream tu na kazana.
Bana, kuna wasanii wengi ambao wana ushindani ndani yao. Acha basi mimi nichukulie kwa sababu unapiga mziki wa Kiswahili, Kiganda, Tanzania na nini, ule mziki wa kizazi kipya. Kuna wasanii wengi ambao tunaweza tukalinganisha kwamba wewe ungetaka kufanya nao collab, ama ni wataji kama vile Diamond, Kiba, watu kama Davido. Wewe kwa upande wako, msanii gani ndio ambao unaona kwamba yupo kwenye level ambayo wewe unaweza ukajisikia kwamba ni mojawapo ya mafanikio yako ambapo unapofanya collab naye?
Wasanii wiko wengi sana, na wengine au unasema mimi siwapende mimi. Kiba, Davido, what? Mimi si wasanii like my favorite artist. Lakini wasanii ambao wasanii wote msanii ambaye anaweza kubali collab yangu niko tayari, cause music is a business. Anapata connection yake, mimi nampatia. Mimi kuna watu wangu, na kuna watu wake. So muziki is a connection. Lakini msanii ambaye anaweza pia nikuwe naye karibu sana, kwa Kenzo, Kamili, yes, Alikiba, but si sana. Mimi siku mtu akuimba Bongo Flava sana. So wasi focus na Bongo Flava sana. Wasanii ni wengi sana, wako wengi sana, uko wasanii wengine sawa wakina na Wizkid, wale wajuju sana sana, lakini it's not easy, it's not easy.
Hebu tuanzie hapa kwanza Marekani, labda watu wa huko back in Africa like Uganda or something wangetaka kusikia hata kitu fulani cha kukuonyesha kwamba una maendeleo kadhaa huko. Kuna wasanii wengi kama Lil Wayne, Rick Ross, 2 Chainz, kuna wasanii wengine Post Malone, Cardi B, Rihanna, wapo wengi sana. Wewe kwa upande wako, kuna dream ambao unaendea katika hizo njia, labda ukakutana ukafika EBT Award or something like that. Kuna idea ambayo uko nayo ambayo inaweza masehemu kama hayo?
Idea ziko nyingi sana za kufika huko, lakini ni bidii tu. Hata niwe na idea nyingi, lakini kama sina bidii.
Ni mojawapo ya ndoto yako?
That's right. That's my dream. Ile ndio ndoto yangu. Definitely ndio ndoto yangu ile. So ina safa napiga video za beka nini na nini. Naonekana kama vile msanii nafaa vitu nazaulika vitu ya ile. Nifike na mimi kwenye wamefika hao.
Bana, mimi nimeshukuru sana kuongea na wewe, lakini kumbuka kwamba hii ni Don TV na tumefurahi sana kwa kutupa hii nafasi. Na kumbuka kwamba bana, kama ulivyoniambia ni kwamba ni bidii. Endelea kukaza bidii yako, huwezi jua kesho kuna mambo ambayo yatatokea ambayo yataweza kawa makubwa zaidi. Na mimi nataka ufike mbali, lakini thank you so much. And this was Don TV. Kama kawaida nilivyokuambia kwamba niko na Rich Da Chris anapiga kanga pale. Mfuatilie YouTube, fuatilia, subscribe pale ili kuonyesha support kwa msanii wetu huyu mpya. Kuna mambo mengine baadaye ambayo atakuja, lakini sitaki sana niibe. Amesema kwamba anataka kuimba kidogo, labda nimsikie hapa kwa hiyo.
Yo, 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 it's your boy Rich Da Chris Soldier Man. Nisimamie kama kanga, kishe na mama machanga. Unavo dance umenichenga. Mwana wa kitanga. Yo, yo, hapo kuna Don TV na Rich Da Chris Soldier Man.
Pata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose ku like, comment and subscribe.